Ni mama yetu mpendwa Grace Mapunda amepumzika, lakini aliye mbele yangu ni sehemu ya wasanii wenzake ama vijana ambao wamepita kwenye mikono yake, si mwingine ni Ben Kinyaia ambaye tangia nyumbani Sinza Leaders Club mpaka hapa makaburini amekuwa na simanzi kubwa sana. Beni, tumempoteza mama. Kwako Grace Mapunda, unaweza kumueleza kwa picha gani kwa ukubwa mtu aweze kuelewa?
Kwa mimi Grace Mapunda ni zaidi ya msanii, kwa sababu ukiacha ile ambayo maisha ya kazi, nilikuwa nikiishi naye maisha ya kawaida, kwa maana ya ushauri nikiwa kitu kimenikaba, nahitaji mtu anipe kidogo ushauri ambao wa kutatua hilo jambo, nilikuwa nikimtumia sana. Bahati nzuri kwenye tamthilia yetu ya Huba alikuwa kwenye tawi langu, yani nikisema matawi ni mtu ambaye mara nyingi nilikuwa nikicheza naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapenda vitu vizuri, kwa maana hapendeki kitu cha kubabaisha babaisha. Hata set, tukiwa set, kabla ya kuanza kushoot scene, anaambia njoo sikiliza hii hapa, hebu tuifanyie rehearsal hapa, tuingize maneno haya, hii itachangamka. Umeona eh? Hebu tupige, unaona imechangamka, ndio tunaenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujenga kitu ambacho kitafanya kinapokwenda hewani au kinapoonekana watu wote wanastuka, wanapenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonesha kwamba anapenda kitu chake kiwe kizuri. Mimi kwenye hilo nitajifunza sana kutoka kwake. Sana. Kingine ni mpenda haki. Yeye na mimi tumekutana na watu wawili ambao tuna tabia zinazofanana. Mimi waga napenda mtu hata akiwa mnyonge apate haki yake. Haijalishi mnyonge, mdogo, nini, kama kitu ni haki yake asizulumiwe. Niko lazima ninunue ugomvi kwa sababu ya haki. Tesa naye marehemu Tesa alikuwa ni mtu wa hivyo. Kwa ukakuta yani tukawa tena marafiki mtu na anti yake. Sijui niseme nini. Ni pengo kubwa sana. Kuanzia kwetu kwenye Huba kama Huba pamoja na sisi kama wasanii. Pengo kubwa sana kwetu.
Mmekuwa mkimuita mama, ni ile mama kwa sababu ya age ama mama kwa maana mahusiano alivyokuwa anaishi na nyinyi ambao ni vijana wadogo kwenye game?
Hapana. Kwangu mimi ni dada mkubwa. Mimi nakuwa namuita auntie. Kwa sababu kuna wengine lazima wamuite mama kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuwazaa. Lakini kwa age yangu mimi ni shangazi, ni kama auntie au dada mkubwa. Kwa hiyo Tesa aisee, mimi ameniachia pengo kubwa sana kama binafsi. Yaani mimi kwa sababu hata mazingira ambayo yani ya kifo chake, yani amefariki ghafla. Tumetoka kufanya kazi leo kama leo jioni, usiku wake anaenda kulazwa, alafu hakurudi nyumbani. Sasa mtu ambaye unafanya naye kazi sasa hivi na haoneshi chochote, dalili yoyote, usiku wake kalazwa, kesho yake unasikia yuko hospitali, mara inakuja taarifa hatunaye. Wewe unajisikiaje? Lazima uwe na question mark. Yani Mungu ni mkali. Tunamshukuru Mungu ni mkali, tunamshukuru kwa kila jambo. Lakini tumehuzunika sana. Sisi kama wasanii tumepoteza nuru, tumepoteza jembe letu katika tamthilia yetu ya Huba ambayo inaonekana DSTV Maisha Magic Bongo.
Nyakati zako za mwisho unakumbuka nini ambacho mlifanya mara ya mwisho? Una mengi mmefanya naye. Mambo ya mwisho unakumbuka wakati wa uhai wake?
Jambo dogo sana. Wakati nimefika set ilikuwa kama saa 5 kasoro. Tulikuwa tunashuti Uswazi huko maeneo ya Magomeni. Akanambia leo nipo Uswazi. Na hamu na vitu vya Uswazi. Ehe, nimekumbuka. Kuna mama mmoja hapo, yule mama anayepika miogo yule. Leo hebu kaulizeni basi miogo ipo, na hamu ya miogo. Kasema bwana tulikuwa tumtafute mtoto. Tukatafuta mtoto pale, watoto hawapatikani. Kwa sababu ilikuwa siku nafikia shule. Tukasema sasa nani tutamtuma? Kwa kuna jamaa mmoja mlevi mlevi pale, akasema asi mwambieni hata huyu simpeni hata buku, akatuletee. Kweli jamaa bwana, tukampa buku. Bwana nimesemaje mnataka nini? Tukampa buku. Jamaa kaenda akaleta miogo. Akamwambia tena niwekee na chachandu. Ile chachandu yake ile. Kwa ikaja miogo pale tukala, akawa anaongea sana. Alikuwa na furaha mwenyewe. Anaongea sana na kuna mtu pia alimvuruga akasema nikimshika yule, yani nitampa vipande vyake, si nani alimvuruga. Kwa hiyo hiyo ndio, na hilo ni tukio ambalo nalikumbuka. I say acha tu.
Acha tu bwana.
Tulikuwa pale Sinza, kumradhi, tulikuwa pale Sinza nyumbani. Esha Buheti na Shilole wakakumbatiana. Watu wakasema nyumbani kwa mama pana neema. Leo Esha Buheti na Shilole wamekumbatiana na kupeana support. Lakini pia imezungumzwa pale Leaders Club kwamba kuna namna ambavyo watu wasameane mapungufu yao kwenye kiwanda chenu. Wewe unasema nini?
Ni kweli lazima tusameane, hakuna aliye mkamilifu. Kila mtu ana matatizo. Ni kuvumiliana ndugu yangu, hakuna mtu aliye kamili. Wewe una matatizo yako, kila mtu ana matatizo yake. Ndio maana hata unapooa au binti anapoolewa anaambiwa kabisa mvumiliane. Neno kubwa ni kuvumiliana. Hakuna mtu asiye na makosa. Ukitaka kumtafuta mtu ambaye hana yani yuko perfect huwezi kumpata. Kwa sababu wewe mwenyewe hauko perfect, unamtafutaje mtu ambaye yuko perfect? Hivi vidole vinalingana? Sasa kwa nini Mungu akupa hivi? Kwa nini vote visiwe sawa sawa? Kwa unafikiri yanatokea Jumatatu na Jumanne yatatokea hayo? Na Jumatatu yatatokea haya? Siku ni tofauti. Kwa hiyo hata sisi ni tofauti. Hilo jicho lako wewe kama binadamu, hilo jicho lako dunia nzima hakuna mtu analo. Ndio ujue Mungu mkali. Unaona vidole hivi? Hivi vidole ninavyo mimi peke yangu dunia nzima. Mimi nikifanya hivi vidole pap, kila mzungu anajua wewe unaitwa Ben Kinyaia, unatoka Tanzania, unaishi wapi? Vidole tu, sijamtajia jina, sija chochote. Vidole hivi ninavyo peke yangu dunia nzima. Jicho lako nalo, hili langu nalo peke yangu dunia nzima. Kwa hiyo hakuna mtu aliye mkamilifu, ni kuvumiliana. Kwa hiyo sisi kama kuna tofauti zetu wasanii tusameheane. Hakuna anayejua kesho. Mimi nimeongea na, yani nilikuwa na marehemu Tesa leo, kesho leo sawa, jioni nimeachana naye, usiku wake anaenda hospitali anapelekwa na kurudi nyumbani. Nani anayejua kesho? Mimi nikitoka hapa mimi naijua kesho yangu. Pengine kesho kutwa hapa wiki ijayo mkanileta na mimi hapa. Kila mtu yani hakuna anayejua kesho, tusameheane tu, maisha yako wapi? Tuondoe tofauti. Hivyo.
Pole sana.
Asante, shukrani.